Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupegulia Kurasa kwa hili. Serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara imesema inaendeleza mchakato wa kukamilisha nembo ya Tanzania ambayo inatarajiwa kusaidia kutangaza bidhaa za Kitanzania katika masoko ulimwenguni, huku ikiwataka wataalamu wa masoko kusaidia kukamilisha kwa mchakato huo ili kuinua tasnia ya masoko hapa nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa tuzo za masoko Tanzania zilizoandaliwa na taasisi ya masoko TMSA, mkurugenzi wa mamlaka ya maendeleo ya viwanda Tanzania Bi Latifa Mohamed akiwa amemwakilisha waziri wa viwanda amesema hatua hiyo ni pamoja na kukusanya maoni ya wadau wa tasnia ya masoko pamoja na maeneo mengine yanayoangazia ukuaji wa masoko hapa nchini, huku mkurugenzi wa chama cha maafisa masoko nchini Dr. Emmanuel Shawa akieleza mafanikio ya tuzo hizo.
Kama mnavyofahamu, tunatakiwa tuwe na national brand. Kama Tanzania bado hatujawa na national brand yetu. Kwa hiyo tasnia hii sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania tunafanya kazi nao katika kuandaa national brand yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tumewatumia kikamilifu na tuko nao pamoja na tutaendelea kuwatumia, na ni wazalendo, wako tayari, na tuko katika mchakato wanasema wa kuandaa Tanzania brand. Kama tunafahamu wenzetu South Africa wana brand yao, Kenya wana brand yao, na sisi wa Tanzania kupitia hawa wanajumuiya wana masoko tunashirikiana kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, kwa sababu moja ya jukumu letu la msingi ni kuhakikisha tuna brand bidhaa za Tanzania na tuna Tanzanian brand.
Kwamba muda mrefu tulikuwa tunategemea wataalamu wa masoko kutoka nje kwa ajili ya kuweza kutusaidia shughuli zetu za masoko. Lakini sisi kazi yetu kubwa kama chama ni kuweza kujenga ushindani wa wana masoko waweze kuwa na kuweza kushindana hata kwenda nje ya nchi kuweza kufanya shughuli zao, badala ya kutegemea tu wale wanaotoka nje kuja hapa.
Ushindi huu ambao mkubwa ambao kampeni ya Maisha ni Kujiongeza na M-Pesa imeweza kuipata kwenye tuzo hii za Marketing Awards unathibitisha jinsi gani ambavyo huduma zetu kweli zinawafikia Watanzania na zinagusa maisha ya Watanzania. Na ushindi huu tunaweza tukasema ni chachu kwa timu yetu, chachu pia kwa industry nzima ya masoko.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mtaa wa Nakozi kata ya Mabibo jijini Dar es Salaam wanalalamikia ubovu wa kipande cha barabara kinachopita katika mtaa wao kutokana na kipande hicho kutojengwa kwa kiwango cha lami, ili hali mitaa mingine imewekwa lami. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya wakazi wa mtaa huo wamesema kipande hicho kimekuwa kero ya muda mrefu, hivyo wameiomba serikali pamoja na mamlaka zinazohusika na ujenzi wa miundombinu kukiangalia kipande hicho.
Barabara inatokea Tiptop kuunganisha mpaka Makutano. Tulikuwa naomba serikali yani tuangalie, kwa sababu ni kipande kidogo sana kilichobaki hichi hapa hichi, watuangalie turekebishie. Tunaona barabara ni eti kule ishapigwa lami, kipande chetu hichi hapa hichi kinasumbua sana, mabasi usiku yananasa hapa, gari zinanasa, magari yanaharibika. Umeona bwana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali yani, kwa sababu serikali yetu ni sikivu, tulikuwa tunaomba serikali tuangalizie kipande chetu hichi hapa hichi kwa ajili ya kuturekebishia.
Tunaomba serikali waangalie sana hili jambo. Yani sio kwa nyinyi, hata nyinyi wenyewe mnavyopita na gari yenu nadhani mmeona. Kinyume na hapo mnaweza mkasukumwa bure.
Wameweka lami kutoka kule, wameishia pale. Kule wameweka lami. Sawa bwana. Wameacha kufanya kipande hiki, wameenda kule Marakana, wametoa kipande cha lami kimeishia nusu tena. Sasa nashindwa kuelewa kama kipande kile wangekuwa wamemaliza kutoka pale hadi hapa, ina maana upande huko wangeshamaliza, wangehamia kule.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi wilayani Mbeya mkoani Mbeya wamefanya usafi katika maeneo mbalimbali ya mji huo yakiwemo masoko na mitaro ya maji kwa lengo la kutuma ujumbe kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wakiomba kuupandisha hadhi mamlaka ya mji mdogo huo kwa halmashauri ya mji. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi na watumishi kutoka mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi ambao wameshiriki zoezi hilo wamesema mji huo una uwezo wa kujihudumia, hivyo wanamuomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukubali ombi la kuipandisha mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi kwa halmashauri ya mji badala ya kuwa chini ya halmashauri ya Mbeya DC.
Mamlaka hii imetangaza toka 2004 ikiwa pamoja na Makambako na Tunduma. Kwa hiyo wananchi wa Mbalizi wamekuwa wakimuomba mama yetu rais, sisi watendaji wake aliyotutuma hapa, tunaiona mji wetu wa Mbalizi umeiva na umekuwa kabisa kuwa halmashauri ya mji. Umekaa muda mrefu sana kwenye mji mdogo toka 2004 tangazo la serikali mpaka leo ni karibu miaka 20 na kwenda.
Kupitia usafi wa leo tutume salamu, na salamu hizi kama ambavyo mmeona kule nje mpaka stendi, wapo bodaboda, Wapo bajaji, wapo mama ntilie, wapo wafanyabiashara.
Tunaomba kwamba tungelikuwa light hii Mbalizi tukapewa kuwa na mji wetu, kwa sababu tunaona kama tumejitosheleza. Nahisi kwamba Mbalizi ingeling'ara vizuri sana.
Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Samia atusaidie kutupa hadhi ya Mbalizi kuwa halmashauri, kwa sababu akitupa hadhi ya kuwa halmashauri kuna namna tunaweza tukawa tuna faida ya kuweza kujitegemea.
Ni mamlaka ya mji mdogo Mbalizi iwe hadhi ya halmashauri, tujitegemee, ili hata zile barabara za pembezoni tuweze kukarabati wenyewe, ili vijana wetu au sisi madereva bajaji tuweze kufanya kazi vizuri.
Tunamuomba mama aweze kutusikiza kilio chetu, tupate halmashauri yetu ya hapa Mbalizi ili mapato yetu yaweze kutusaidia.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.